Phiri baada ya kupata majeraha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kurudi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tangu ashinde michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua zile za awali, Moses Phiri sio yule ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu. Wengi wanasema kwamba vile ya kiwango chake kimeshuka baada ya kutokana kwa ujio wa Jean Otto Baleke.
Mchezaji kupata injuries na kurecover na ku maintain ile status yake aliyokuwa nayo mwanzo ni kitu ambacho sio kitu ambacho kinakuja mara moja, ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana. Tuna mchezaji anaitwa Peter Banda, unaelewa, toka atoke majeruhi bado tunamsubiria afike kwenye kile kiwango ambacho wanasimba wengi tunakihitaji. Tuna Dilunga sasa hivi amerudi. Unaelewa, kwa hiyo mchezaji kupata injury na kuingia moja kwa moja kwenye mfumo inakuwa sio kazi rahisi, yani sio kitu cha mara moja. Unaelewa, kwa hiyo tunajua kwa kujituma kwake na kwa uwezo wake wa kustahimili majeraha yake aliyokuwa nayo mpaka hivi alivyofikia kurecover na kuwa vizuri. I hope siku moja tutamuona ndani ya uwanja na atacheza vizuri kwa kiwango kizuri, na matumaini yote, vitu vyote unavyoviona mchezaji anakupa dakika 90 vinakuwa before, kabla ya kuingia dakika 90 inakuwa ni nje ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anamuona kule mchezaji kitu gani anachompa na jinsi anavyojituma, basi siku moja tutamuona kwenye mechi ya ushindani kabisa dakika 90 akicheza zote kuzimaliza na kuweza kufanya vitu vizuri kabisa ambavyo tumevizoea alivyokuwa anavifanya General Moses Phiri.
Hapo umemzungumzia Peter Banda baada ya kuwepo nje muda mrefu kwa majeraha ambayo aliokumbana nayo, mwisho wa siku akarejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kupona, Peter Banda amerudi kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Malawi, lakini taarifa ambazo zilizosemekana mpaka hivi sasa ameumia tena. Baada ya kuumia kwa Peter Banda kumekuwa na minong'ono, wanasema kwamba hao ni mashabiki wa Simba, wadau wengine wa Simba wanasema kwamba Peter Banda hatufai, ni mchezaji ambaye leo yupo huku, leo yupo huku. Kwa lugha ya mtaani wanasema kwamba trip gereji, trip shamba. Ni mchezaji ambaye anaumia mara kwa mara. Wamemuorodhesha huyo Peter Banda na yule Mohamed Sawadogo.
Kuumia kwanza niseme hakuna mchezaji anayependa kupata injury. Hakuna binadamu yoyote kwanza anayependa maumivu ndani ya mwili wake. Kila mtu anataka amani kwenye viungo vya mwili wake. Lakini inavyotokea mchezaji, kwa sababu ile ni kazi yake, kama wewe unavyotoka unavyoenda ofisini au kama unavyonioji mimi, ni sehemu part ya kazi yako. Kwa hiyo hata yeye ile ni kazi yake. Hafurahi na yeye kile ambacho kinachomtokea. Unaelewa, kwa sababu anavyoumia, kitu cha kwanza anakosa mwendelezo wa kiwango chake kizuri. Unaelewa? Kitu cha pili, ile CV yake inakuwa haiboresheki. Yaani unajua CV ya mchezaji inaboresheka pale anapocheza game after game, game after game. Lakini anavyokosa kupata mechi muhimu, mfano kama na leo na Raja Casablanca, yeye hayupo. Kwa hiyo CV yake haisomeki vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia afurahi. Lakini pia kuna Mwenyezi Mungu yupo, yeye ndo anayejua, yeye ndo anayempangia hivi vitu vyote vinatokea. Sisi binadamu ni watu wa kuzungumza, watu wa kupanga mabaya kwa watu yatokee, na watu wa kupenda kuongea vitu ambavyo sio vizuri. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Peter Banda ni mchezaji wa Simba na kauli ya Simba nimesikia kutoka kwa afisa habari wetu, ameumia. Kwa hiyo wanasubiri ile chama cha mpira cha Zambia kikishirikiana cha Malawi kikishirikiana na cha kwetu huku kwamba Peter Banda arudishwe huku, atatibiwa. Mwisho wa siku viongozi wa Simba na viongozi wa Simba ndo watajua kwamba Peter Banda anaendelea ndani ya Simba au watamwacha kwa sababu hiyo. Lakini ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mwanachama, ukiwa kama mtu mwingine yoyote yule, huwezi kumzungumzia binadamu mwenzio kwa mabaya, kwa kuona kwamba labda wewe unafurahia timu yako ikishinda kwa sababu unafurahi mtaani, unashangilia, utamchamba huyu, utamfanya hivi, lakini yeye anafurahi zaidi kwa sababu anapata income, anapata pesa, anapata salary pale, anaishi na familia yake vizuri, unaelewa, anafanya kila kitu kizuri ndani ya familia yake. Kama wewe unavotoka, unavoenda kazini, unavyomwambia bosi, bwana mwisho wa mwezi umefika, bosi anakupa mshahara wako, na ile ndo kazi yake na ndo ofisi yake. Kwa hiyo usitake kumzungumzia mtu mabaya zaidi kwa sababu kile kitu yeye ndo kinachomuingizia pesa. Kuumia hakuna, yeye hajafurahia kuumia. Unaelewa, kuumia japo tunasikia wapo wachezaji ambao wanajivunja kwamba ikifika wakati fulani yeye kwa makusudi anajivunja ili kwa sababu kuna jambo fulani likifanya, lakini Peter Banda bado hajafikia uwezo huo wa kujivunja kwa sababu hana yani kujivunja mchezaji kwa mfano kuna story inasemekana kama Neema, unaelewa, Neema Junior, kwamba yeye ikishafika msimu fulani anasemaga ni msimu karibu na birthday yake anatindwa kujivunja kwamba bwana nina injury, kwa sababu katika mwili wa binadamu, mwili wa binadamu yoyote, hata sisi tuliokuwepo hapa, kuna kiungo kimoja kwenye mwili wako hakiko sawa.
Yaani kujivunja na kuwaje kuwaje?
Aidha unaweza ukakitengeneza wewe au kuna mazingira fulani yakikutokea Kiungo hicho, hiyo sehemu lazima itakuletea shida. Unaelewa? Kwa hiyo yeye Neema anajua kabisa ana matatizo ya misuli, si sehemu gani. Kwa hiyo ikishafika muda anajitonyesha hapo, basi hiyo ni tatizo, ni tatizo kwake, apati nafasi ya kwenda kupumzika.
Imekuwa tatizo. Ili mradi apate nafasi kwenda kupumzika.
Kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo kuna wachezaji wanafanya. Sasa wale wana mafanikio makubwa. Neema hata akiacha mpira sasa hivi anaishi. Unaelewa, anaishi vizuri, ana relax, anafanya kila kitu. Kwanza ana endorsement nyingi, amewekeza, amefanya nini, amefanya nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa mtu kama Peter Banda ni bado mdogo, pia anahitaji acheze mpira survive kwa muda mrefu, anahitaji apate mafanikio mengi sana, bado hajapata mafanikio, anahitaji apate mafanikio mengi, hawezi kufanya ujinga kama huu. Unaelewa, ambao sasa hivi unaotokea kusema kwamba kajivunja sio kitu rahisi.
Wewe binafsi kuna haja ya kumbakiza Peter Banda?
Unajua mimi kama shabiki wa Simba, ni shabiki kabisa mkeleketo wa Simba na ni shabiki kabisa ambao nahitaji mafanikio ya Simba. Nafikiri itafika kipindi viongozi wa Simba tutakuwa na wachezaji strong zaidi, kwamba izungumzike basi kama inavyozungumzika Mamelodi. Unaelewa eh? Izungumzike kama inavyozungumzika labda Wydad Casablanca. Unaelewa eh? Ifike kipindi shabiki wa Simba
Kwa nini sio Raja?
Raja Casablanca ni naona ni tunataka tuzungumze kwenye nyanja ambazo kwa nini nimemzungumzia Mamelodi? Mamelodi sasa hivi ukifuata, kuna rafiki yangu mmoja huwa anamfuatilia yuko Afrika Kusini, anakwambia ukizungumzia Mamelodi Sundowns sasa hivi na usajili waliofanya na kwa uwekezaji waliofanya kwa soka la Afrika, sawa sawa, anasema kwamba Mamelodi ina jinsi, yani tuseme ina tuseme yani sawa sawa, sijui niseme nini, yani hawalingani na soka la Afrika. Yani ni timu ambayo iliyojiwekeza kucheza Europe, unaelewa, kucheza kwenye maligi makubwa huko, unaelewa lakini kwenye soka la Afrika yani ametuacha mbali sana kwa uwekezaji, na hata wachezaji jamaa anatajia kwamba mchezaji mmoja anachukuliwa mpaka kwa milioni 35, unaelewa, mchezaji mmoja anachukuliwa. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo imejiwekeza zaidi, unaona eh. Kwa hiyo nataka tuende kwenye nyanja hizo. Tukifika kwenye nyanja hizo, ina maana hata yale mashindano makubwa kama sasa hivi Afrika wamekuja na mashindano yanaitwa Super League Africa, unaelewa, hutetemeki, unaelewa, ni utetemeki. Yani Simba sasa hivi kaalikwa, lakini unaona bado hata mimi najiuliza nyami Simba kwamba timu yangu hii ndio inaenda kushiriki Super League, tutatoboa, tutafika wapi? Unaelewa eh? Lakini ifike kipindi hata ukitajwa huko unaona mimi ni giant, unaelewa? Yale mashindano yale anasema mabara ya dunia, yale ya mabingwa wa dunia, unaelewa?
Bingwa wa shirikisho na bingwa barani Afrika.
Bingwa wa shirikisho, bingwa unaelewa? Wa kafu, bingwa wa UEFA, si bingwa wa Euro, si bingwa nini? Mnaokutana hutetemeki, unaelewa? Unakuta hata kipindi Mamelodi yuko kwenye ubora wake anacheza hayo mashindano. Kwa hiyo tunataka na sisi siku tukiitwa Simba Sports Club tufike kwenye hiyo nyanja.
Unaiona Simba hiyo kufika kule?
Ya, naiona Simba ikifika kule kwa ushirikiano, kwa sababu kama umemfuatilia hapa katikati, mwekezaji wetu alikuwa na interview fulani anaifanya, anasema kuna baadhi ya watu hana ushirikiano nao. Kwa hiyo nafikiri tukimuongezea nguvu na ushirikiano mzuri mwekezaji wetu, Simba itakuwa ni klabu kubwa Afrika, ni klabu kubwa sana ndani ya Tanzania.
Hapo umemzungumzia Mohamed Dewji, kama akipata ushirikiano mwisho wa siku kutakuwa na uhakika zaidi kuifanya Simba ifike pale parefu. Ninukuu kile ambacho alichokizungumza Mohamed Dewji baada ya kuwekeza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, inasemekana kama vile anapata hasara. Alafu wewe leo unasema kwamba akipata ushirikiano Simba.